Kama swali utaliona kwamba kwa kweli kwa vigumu, naomba tuniambie kwamba aliwezekani kuongelewa.
Najua umeogopa ile issue,
Amna, sijagusa ile issue, lakini tumekuwa sasa hivi inabidi lazima tutumie za falsafa.
Yeah.
Kwa nini wewe uliondoka Mwanza kwenye kundi?
Tulikosana sababu kuu zilikuwa Z-Town Soldiers na zilizosababisha mimi nikaondoka pale ni kupiga kuhusu kupiga show. Mimi nilikuwa na shows nyingi, unajua nilikuwa napiga show.
Okay.
Sasa mwisho siku ikatakiwa kwamba wakataka lazima kila issue kiwepo iwepo Z-Town Soldiers pamoja, wakafanya kwamba kila kitu kiwe kimoja, umeona.
Yeah, okay.
Sasa na mambo kama hayo tukakosana kosana. Kifupi ni game tu, ni issue za game tu za kawaida.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye nyimbo yako Disappointed ambayo imetoka kipindi kirefu na sasa hivi watu wakisikia, nakumbuka mara ya mwisho mimi naisikia ilikuwa mwaka juzi, nikakwambia kama umetoa ngoma mpya hivi. Kuna vitu uliongea, yani wakati wewe umeondoka pale, kuna line mule kwenye Disappointed ukasema kwamba isijekuwa kirakirami video bora paka poza akachume. Ulikuwa unamaanisha nini au ulikuwa ni kitu gani umekiona mpaka ukasema hivyo?
Kikubwa ambacho nilikuwa nakiona ni kwamba Kira hana video kali.
Okay.
Hana video kali. Kila video kali ipo Z-Town Soldiers.
Bana.
Ili aonekane kwa video kikali basi itakuwa ni Z-Town Soldiers.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikamwambia basi bro Kira mpaka video kali mpaka poza akachume, kwamba yeye mwenyewe hana uwezo wa kupiga video kali na issue kama hizo.
Okay.
Yeah, ndo niliandika line kama hizo nakumbuka kwenye ile ngoma. Unajua ya zamani sana ile sikumbuki.
Okay.
Yeah.
Hapo tena kwenye hiyo hiyo ngoma mimi nitakukumbusha baadhi ya mistari. Kuna mstari unasema kwamba kuna kasumba zilitoka nyingi sana kipindi kile G yuko kwenye radio.
Yeah.
Zilitoka kasumba mpaka G Lava Mwanga na mambo mengine kama hayo. Hizo kasumba wakati zinatokea wewe ulikuwa unafikiria nini? Na sasa hivi hayupo. Kipindi hicho kwa sababu wakati alikuwa anafanya huenda ikawa alikuwa anafanya vizuri kwa baadhi ya watu na kwa baadhi ya watu huenda alikuwa anafanya vibaya. Sasa hivi ameondoka, na baada ya kuondoka kama mziki umeonekana umelega hivi.
Kweli.
Zile kasumba zinakukumbusha nini?
Kama utasikiliza ile diss, ile fa diss, lakini nimeongea kwa istizai kwa wale watu ambao wana imani zile. Kweli nishasikia wasanii wenzangu sio mmoja wala wawili, wanaongea oya mtu fulani Mwanga mle ndani radio mle mna chumba mle akifunguliwi, kwa hiyo akikuita ukapiga show kama ujenda unapotea kimziki, unajua kasumba.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi mnaimba bure sababu dadi anakwambieni mkaimbe, ndo mnaogopa kumwambia dadi hatuwezi sababu tunahofia Mwanga hivi na vitu kama hivyo.
Okay.
Umeona? Ndo kafanya zile kasumba Jilava Mwanga ndani anafuga mtu. Ni kasumba, sio kitu ambacho kipo cha hakika, ni kasumba. Umeona? Na lengo kwamba wamepata sababu ile kuimba show bure, sababu pale pale kwa na line nyuma. Naambia wasanii wazenje, mbona tunafanya misukule? Sijui nikaongea na nini, mbona show tunaimba bure? Sijui ni nini kama hivyo, afu ndo kasumba Jilava mtu, Jilava Mwanga na ndani anafuga mtu. Vitu kama hivyo. Niliwapa moyo wale, yani kikubwa niliachana wale ambao walikuwa wanasema zile kashfa au zile nani zile story kwa ajili ya kujiwekea wao kivuli kwamba sisi tunafanya bure ili nisipate kuambia ukweli au nisipate kuachana. Unajua? Kwa hiyo mwambia hizi ni kasumba tu.
Okay.
Lakini sasa hivi mbona Jilava yupo kwenye game? Ni DJs wabaki kwa DJ na linaonekana pengo lake. Kwa maana sijui ile msukulo wake ndio unatutesa humu ndani au vipi?
Okay.
Wanakosa la kusema. Nao hao ambao walisema Jilava, Jilava hivi hivi hivi, wengine washapotea kwenye game.
Okay.
Wamepotea sawa, wasikiki kabisa. Kwa hiyo mle nilichokiandika sana zilikuwa ni hisia bro.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Then story ambayo naifahamu, tutoke kwenye Disappointed. Story ambayo nilikuwa naifahamu mimi kipindi cha nyuma hivi, nakumbuka tulikutana kwenye moja kati ya msiba, akawa anarutania Razak. Kuna story fulani hivi uliwahi kuachana pale. Baada ya kuchana then baadaye ukaja ukafanyia project ya KMT pamoja na La Familia, ile Moto Chini kama unaikumbuka vizuri.
Nini kilitokea mpaka ikatokea yale mambo kwanza ukawachana?
Wale pale ndugu zangu pale. Amna wale sitaki kuachana.
Okay.
Wale sitaki kuachana. Kikubwa nilikuwa nikimchana naye Razaki. Lazima ajue kuliweka sawa ile kati ya kuchana studio na kuchana naye. Ndio kumchana naye Razaki.
Yeah, okay.
Sababu Razaki ni kakaangu, unajua kakaangu ambaye hatuogopani kwenye ukweli, tunaambizana ukweli.
Okay.
Kwa hiyo kama issue ya muziki sio lazima tumalizane wenyewe kwa wenyewe hivi chini. Tunaimaliza kwenye muziki tu. Unajua? Na ukizungumzia Rashid pia ni bro wangu. Kwanza nimemkuta kwenye game.
Okay.
Afu amenipokea uzuri pia, anaishi na mimi vizuri. Kwa hiyo siwezi leo kuinua mdomo, oya Rico Single wewe hivi hivi. Kama pana diss za muziki tabdiss tu kimuziki, lakini haimaanishi kwamba mimi ndo namtovokea adabu au simheshimu. Na waheshimu wote.
Yeah, okay.
Yeah.
Kuna majina ambayo naweza kukutajia kama utakuwa unaweza kuelezea kwenye mziki wako na kwenye mziki, yani tuseme kiwanda cha mziki pote, utakuwa unaniambia nini ukisikia hilo jina kwa wewe kama wewe unakiona. Hii ngoma ambayo tumetoka kuiongea ya kwanza ambayo tumeigusa kabla kufanya interview, ulimuongelea kwanza Alidai ambaye ni mmiliki wa radio pale.
Yeah.
Akiongelea Alidai, wewe unaona nini kwenye mziki?
Naona ni mtu ambaye ametengeneza kitu kwa ajili ya kusaidia watu. Yeah.
Okay.
Na nimechukua nafasi ya kumtaja Aldai, lakini haimaanishi kwamba Aldai yuko peke yake. Wapo wengi.
Kusaga.
Kusaga ndo wote ni support moja ya kuweza kufikia malengo sisi sote. Kwa hiyo hapa nimemwakilisha Aldai, kule nikamsimamisha Kusaga, ili mradi tumepata mmoja mmoja kote.
Yeah, okay.
Hapa ningemtaja Aldai, ningemtaja na mwingine, ningemtaja na wengine, kina nani sijui Sefati, na wapo wengi.
Okay.
Lakini nimeamua Zanzibar kumtaja mmoja na kule kumtaja mmoja ili maisha yaende.
Sasa hivi Chaby, G hayupo kwenye radio, G Love anafanya clubs, yani amekuwa ni mtu wa kudeal na clubs sana.
DJ, yeah.
Na hiyo ni career yake tokea mwanzo.
Yeah.
Uona mwana nani tena mwingine ambaye atakuja kuvaa ile mikoba akainyanyua tena hii game ya Zenji?
Hapa endapo kama ataondoka na DJ Side. Sababu tukubali tukatae bro. DJ Side roho.
Okay.
DJ Side. Siongee kisa nipo Hits FM. DJ Side roho bro. Kwenye game yetu ya Unguja. Wapo mapresenter ambao wana support muziki wetu. Wapo kina Yoram, wapo na mapresenter tuseme mfano kina, wapo wengi wa radio nyingi, lakini ile nguvu ambayo inatakiwa, ile nguvu ambayo inatakiwa, kuna vitu hawana uwezo navyo.
Yeah, okay.
Tuseme mfano nimemwongelea anko hapo Yoram. Yoram ana moyo wa muziki. Ana moyo wa kusogeza muziki wa Zanzibar mbele. Umeona? Lakini Mungu kamnyima kuna vitu.
Ndio.
Pengine kipato, unajua, na vitu kama hivi, kipato chake cha kawaida, sio yale mapesa mapesa yale. Anko hana mapesa mapesa, tungekuwa tushajua mjini hapa.
Okay.
Umeona? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Daddy alikuwa anajipata, ana connection nyingi, ndio maana ikawa anaandaa ma event na nini na mavitu kama hayo, mara leo tunafanya hichi, mara leo tunafanya hichi. Ndio maana muziki ukawa na nguvu maradufu. Lakini wapo ma presenter wengine ambao wana moyo kama Daddy pia.
Yeah.
Yeah.
Hawa sasa hivi hawapo, lakini moja kati ya kasumba ambayo Side nakumbuka ilimuumiza sana ni ile kuonekana kama alivyokuwa anasimama na wasanii naye kihaki haki, akaonekana kama kuna pesa za wasanii.
Kama kuna pesa anazila. Ni issue ambayo inamuuma DJ Side sana. Na inamrudisha nyuma kweli akifikiria muziki wa Zanzibar.
Okay.
Sababu tunapoongelea game ya Zanzibar, tunaongelea anasifia, anafunguka, lakini mwisho wa siku atakwambia, sema ile issue fulani ile anaikumbusha. Ni kudhihirisha kwamba katika moyo wake inamtouch kishenzi.
Yeah, okay.
Ipo, amesamehe tu, anaishi na sisi, anatupigia mangoma, ana support, lakini katika moyo wake bado kuna kile kitu.
Okay.
Kweli.
Unahisi nini tufanye ili tusimame?
Kufanya ngoma kali, tukubaliane na sisi wenyewe wasanii na ma DJs, ma presenter, tuacheni shobo. Tukiacha shobo, mbona tunafika? Tukiacha shobo tunafika.
Shobo zipi?
Yeah, shobo ya kuweza tusamini vyetu kwanza. Tusamini vyetu kwanza. Bro, ma presenter na ma DJs ambao wana support kazi zetu za Zanzibar ni wachache sana. Sana, ni wachache sana. Ni wachache sana. Wengi wanakuwa wanataka wasikike kwenye kipindi chao Kwa kupiga ngoma zile ambazo zimeshapenya Tanzania, unajua ili mradi na wao wanasikilizwa, sababu binafsi nilikuwa nasikiliza radio kuna siku na shahidi wangu huyu bwana, siwezi kutaja kituo gani. Bro, tangu mwanzo wa kipindi mpaka tunamaliza tunabishana hapo itapigwa nyimbo ya Zanzibar, haipigwi. Halafu zikapigwa nyimbo kama siku za Harmonize, za Harmonize 5 zimefuatana bro.
Okay.
Ni kipindi kama hivi unavyo present wewe sasa hivi. Huwezi kuchanganya ngoma za Chaby 5 hata kama anakuja interview. Tutapiga story, utapiga nyingine, tutapiga story, utapiga nyingine, lakini zinafuatana 5 za Harmonize. Zikapigwa za Diamond 3 kama sikosei au 4. Zikapigwa za Dazuchu sijui ngapi sijui. Yaani ni ngoma ambazo zinafuatana afu zote ni za kampuni moja. Sasa hichi ndio nilichogundua kwamba mapresenter wengi Zanzibar tuna shobo.
Okay.
Tuna shobo. Sababu Wasafi ni kampuni, unajua? Ni kampuni ambayo inajitosheleza. Wanaachia nyimbo ndani ya siku moja tu inakuwa hit ulimwenguni. Ndani ya siku moja inakuwa hit. Hapo Chaby 6, Sultan King, sijui Smile Genius na wenzangu tunaachia ngoma hapo, tunafanya na media tour. Ndani ya mwezi ndo mtu anakuambia Chaby, nimesikia ngoma yako mpya iko vizuri. Ndani ya mwezi bro. Sababu tuna ile si ngoma Chaby, nitaipiga tu, nitaipiga tu. Lakini mtu akisikia Zuchu katoa ngoma, sijui nani katoa ngoma, watu wana hamu. Wao wenyewe shobo. Yani nilichogundua mapresenter wengi shobo, sio wote, shobo. Shobo kishenzi. Na hichi ndio ambacho kinafanya muziki wetu ushinde kwenda.
Okay.
Bro, wewe leo kuna day alikuja Dully Sykes. Nakumbuka, Mungu amweke salama yule kaka yule. Alimwambia presenter, oya, nyinyi fanyeni promotion wasanii wenu wa Zanzibar. Sasa hapo mimi unajulikana mimi hivi bado unanikomalia Dully Sykes hivi, Dully Sykes hivi. Huo muda kunaongelea mimi, wapeni promo wasanii wenu. Sababu hawa ndo ambao wanataka kusogea. Mimi nishasogea. Unajua yule presenter kidogo akajishtikizia, akacheka ovyo pale kaa Juma Masigireti, lakini mimi nijenga.
Okay.
Mimi nijenga, nimeona da hichi ambacho nakiwaza Dully ndo ambacho nakiwaza mimi. Hichi ambacho nakiwaza Dully ndo ninachokiwaza mimi. Ikiwa tunatumia nguvu ya kupiga ngoma ili na sisi siku moja tusogeze watu wetu. Tutumieni basi nguvu tumsogezeni. Sio lazima msogeze Chaby, sio lazima. Sio lazima, wala usije kusema Chaby anapiga nyimbo zake, mimi hata usiponipigia. Mimi hata usiponipigia brother. Ukiona kuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya uzuri zaidi ya Chaby, au ukiona sasa hivi kuna mtu anatakiwa kupewa nafasi, tumwacheni Chaby, mpeni bro. Sio lazima niendelee kuwepo mimi tu siku zote, mimi tumia bendera.
Okay.
Kama kuna mtu mwingine tuseme mfano Abraham, sijui nani nani anataka kufanya kazi nzuri, watoto wanaimba vizuri. Hivi unajua tofauti gani? Wewe Abraham, unajua Abraham, Abraham unamjua Abraham?
Yeah.
Mimi namwambia siku zote Abraham, Abraham ndugu yangu bado zamu yako haijafika. Lakini Abraham sio msanii mpaka leo kwa underground star. Maana mimi namuita underground star. Tunamjua sisi wasanii na baadhi ya wasikilizaji.
Yeah.
Baadhi. Lakini kwa uwezo wa Abraham ambao wanao na zile hustling zake katika muziki, sio kuendelea kubaki kule Abraham.
Okay.
Lakini bado tunamtizama Rayvanny. Rayvanny ashafika pale anko. Ashafika, anasema me WCB for life. Hata akitokea Maybach Music hata ikwenda sema me WCB for life. Sababu anajua mimi hapa nishafika. Unajua? Hasa na sisi tujitahidini kuwekeza nguvu kwenye muziki wetu.
Okay.
Tuacheni hivi vishoboshobo. Sisemi zisipigwe nyimbo za Diamond au zisipigwe nyimbo za Wasafi. Tupigeni, lakini tuzipeni na zetu, tuzipeni nafasi kubwa, sababu wale WCB wale wana mpaka radio station.
Yeah.
Wana studio yao, radio station yao. Halafu mkitaka msitake, mkinuna msinune, ni radio ambayo ina nguvu hata hapa nyumbani Zanzibar kuliko radio zote.
Yeah, true.
Tusibishane. Umeona? Wao wamekufunikeni nyinyi nyote. Halafu na nyinyi nyote bado mnaendelea kuwapiga wale wale. Mnadhani tutafika kweli?
Okay.
Hatuwezi kufika. Sasa ili tuweze kufika, muziki wetu uweze kufika, lazima tuwe na love, tuwe na umoja. Najua umoja katika wasanii taabu. Umoja wa wasanii au umoja wa wasanii na mapresenter. Labda umoja wa kanda mbili ndio afadhali. Lakini umoja huu baba huu ni mgumu, lakini tuacheni usnitch. Tufikie muda tuacheni usnitch, tufanyeni kitu kizuri ambacho kitatengeneza heshima yetu, au hata kama tutakosa sisi Au kina Bill, kina Boyka, kina nani, watoto wetu wakija siku moja tu tumewatengenezea mazingira mazuri sisi, sababu tabu ambazo tunazipata kimuziki tunaziona.
Okay.
Tusikubali na watoto wetu siku moja ametaka kuja kuimba, sipangi wanangu waimbe. Ile imetokea siku moja mara mimi silazimishwa kwa imba au usiimbe. Ukitokea nitaka kuimba na wao wasije wakapata ambayo tunayapata leo. Kwa hiyo na sisi tujitahidini. Wale wamewekeza nguvu yao katika kampuni yao, kwa radio station zao, studio zao, nani, na sisi tumsupportini JR, hii Hits FM, Spice FM, sijui na radio nyingine, mtanisame tu kwa kutaja majina, zote ni zangu pia. Tusupportini wasanii wetu na mapresenter nani na maproducer wetu. Leo unamwongelea nani Moko. Unamwongelea Moko kama unamjua, kama umezaliwa naye kitanda kimoja. Bonge JR humuoni? Oh, Moko, nikiongea kuhusu Moko watu watanisikiliza. Kwa hiyo upo tayari usikilizwe siku zote, upuuzi wako unamsahau Bonge JR. Na siku moja pia watu watahitaji kujua kuhusu Bonge JR. Utaonekana wewe wa thamani pia siku moja unamwongelea Bonge JR. Bro, miaka 5 nyuma, no sio mitano, ndio 5 au 6, ilikuwa tofauti na hii heshima ambayo leo tunazungumza mimi na wewe.
Ya, hiyo nafahamu.
Heshima ambayo ninayo mimi leo haikuwa hivi miaka 5, 6, 7 nyuma, haikuwa hivi. Kila siku zikienda ndio inajitengeza thamani. Inajitengeza thamani kutokana na maisha ambayo naishi, harakati ninazozifanya, support ambayo mnanipatia ndio vinanitengezea heshima. Kwa hiyo kama tutaweka nguvu zetu kumsupport Bonge JR, Omas, tusijui tunamsupport Walidi, wale maproducer wetu kina Buju, basi siku moja na sisi tutapata story nzuri pia za kuwahadisia wasikilizaji wetu. Watatamani siku moja kusikia, yule producer ambaye amefanya ngoma gani? Free ya Chaby 6. Anaitwa nani? Ni Omas. Mkali yule jamaa yule. Leo tutamwongelea Omas, watu wanakaa wanasikiliza, Omas kumbe kapiga harakati. Leo unamwongelea Stukizi, unamwongelea nani, unamwongelea nani, umetumwa kasi shobo nini? Oh, vipindi habari ziwe nzuri tusikilizwe. Alikwambia ni mnasikilizwa nani? Yaani kama ingekuwa hizi radio hizi bro, ukitangaza huku ndani ndo kama vile nini za WhatsApp zile, unaona zile, unaangalia zile status za WhatsApp, unaona wale viewers wale wanaangalia
Tiki, tiki. Yaani blue tick ambazo watu wameona.
Ndugu yangu, wengine wangeacha hata presenter.
No.
Au wao ambao wanakumalia kupiga safi au kupigia nani, hawasikilizwi. Umeona? Lakini tuacheni haya yote, tuacheni ubaya wote, tuacheni chuki, tuwekeni uzalendo. Nyumbani kwanza. Sisi tulikuwa na kanuni ya nyumbani kwanza, sio hata imeishia wapi. Tuwekeni nyumbani kwanza, tu push. Sio lazima, mimi nasema tena, sio lazima mpush Chaby. Yaani Chaby kaenda kajitetea Hits FM, sitaki, sio lazima hivyo. Mimi kama ishaandikwa nitoke, nitatoka tu bro. Hata kupiga safi na chafu, mimi nitatoka tu. Lakini kikubwa tunatengeneza heshima. Tutengenezeni heshima ya mziki wetu, thamani pia. Watu tuwakoleze watu, tuwahamasishe watu, tuambie kwamba tuwatengeneze imani zao, wajue kwamba mziki wa Zanzibar ni mziki mzuri, unapendwa. Umeona? Bro, hapa tunaambiwa show. Leo upo nani huko? Leo anafanya show Chaby 6. Mimi sendi. Leo ankuja nani huko? Yuko leo yuko Baba Levo. Unaenda? Sababu nini? Sababu Baba Levo mbongo kaimba ngongingo. Chaby 6 kaimba natembea, kaimba nimetumwa na babu. Wewe huwazi hivyo. Unawaza ngongingo, una ngongingo. Yaani bado tuna ile tufanyeni hivyo. Sisemi kwamba tusimsupport Baba Levo, tumsupportini. Tunaongelea vitu viwili tu hapa. Tunaongelea muziki wetu na muziki wa kule.
Okay.
Wale wamejitengeza. Mpaka leo tunaamini ngongingo ni kitu kizuri, na kweli moyoni mwetu ndio ipo ngongingo, mpaka mimi mwenyewe najua ana ngongingo ni kitu kizuri, sababu tayari wametengenezwa, tayari watu wamewekeza kwenye zile kazi, wameacha muda wao wakati kutengeneza kitu. Leo ndo wamefanikiwa wenzetu. Sasa sisi tukisema tuendelee kuwafuata wao, tuendelee na sisi kuwasupport wao, sisi hatuwezi kufika bro.
Okay.
Lazima na sisi tuchengeze chetu ili tuweze kufika. La sivyo bro, tutabaki hivi hivi siku zote. Mziki, mziki hivi, mziki hivi, mziki ya Wendi, mziki wa wasanii wa Unguja wahuni, wasanii wa Unguja hivi. Leo nani kaekti picha za uchafu, sijui kajirekodi, ujinga mtupu. Lakini hatuendelei tusipobadilika bro.
Sasa Chaby, kwangu mimi wewe ni moja kati ya matajiri kama kutakuwa kuna hivyo vyanzo vya kutiliwa pesa.
Yeah.
Kwa nini mwaka 2018 ulitoa Natembea?
Ndio.
Ilikuwa ni ngoma moja tu.
Lakini ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo tulifunga mwaka.
Ndio.
Hakukuwa na ngoma kali kama ile.
Ndio.
Sikutetei mwamba.
Ndio.
Mwaka 2019 ulitoa Shombo.
Ndio.
Ilikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Huu 2020 umetoa Nitavumilia.
Nitavumilia.
Yeah, imekuwa ni hivyo hivyo.
Ndio.
Na hata leo tukipokea simu hapa, hata simu 10. Bana, kati ya ngoma ya hizi na hizi ipi ipate kura nyingi? Lazima ngoma yako itakuwa ya itakamata tu namba 1.
Ndio.
Huo kwa upande wa ngoma. Chaby, show zako mara nyingi sana ndio show ambazo zenye mvuto zaidi.
Ndio.
Yani hata kama show watu wameimba hivi, wameimba hivi, wameimba hivi, lakini ukianza kupiga wewe mziki ndio mtu mwenye mvuto zaidi.
Ndio.
Hivi vitu vyote vinakuunganisha wewe mmoja ambaye kwenye maneno yako nimeyasikiliza na nimeelewa kwa makini, unasema kwa sasa hivi hata usipopigwa ngoma yako, mwisho wa siku maisha yatakwenda na mambo kama hayo.
Yeah.
Hata ukiachia ngoma bado ina hit tu.
Yeah.
Kwa utajiri huo Chaby uliokuwa nao, una utajiri wa watu, una utajiri wa ngoma kali. Kwenye mafanikio unahisi nini ambacho kiko mbele yako kinakuamisha kufika ile kwamba sasa hivi Chaby utakuwa na magari, utakuwa na majumba kwa sababu ya huu muziki?
Kikuu ninachokiamini ni time. Mimi naamini time. Sababu narudia tena bro, sikuwa hivi miaka 6 nyuma. Lakini leo Chaby niko hivi. Kuna vitu sikuwa napata kwenye muziki.
Okay.
Lakini leo napata kwa muda. Leo napata kwa muda. Leo bro napata vile vishow sijui vya 1 million, milioni na nusu sijui hivi na hivi. Nashukuru vinaingia, vilikuwa vinaingia hicho kipindi cha nyuma. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ambacho naamini kutokana na nguvu ambayo Mungu amenijalia, imani yangu, uwezo na nyota ambayo amenipa ya kupendwa na watu, unajua? Basi inanipa moyo niamini kwamba muda tu bado kwangu, lakini kila kitu kitakaa sawa. Mimi nina imani hiyo. Na muziki unadai pesa nyingi bro.
Yeah, okay.
Tena naamini utanilipa. Yeah.
Heshima umesema unapata, lakini naomba nifahamu kwa sababu heshima inaweza ikawa ina makundi mawili mpaka matatu. Kuna ile heshima ambayo unakuwa unapewa heshima na wasanii wenzio kwamba huyu amefanya mambo makubwa, lakini kuna ile heshima ambayo tunakupa sisi watu wa media kwamba huyu amefanya vitu vikubwa. Tunaiunganisha. Umefanya ngoma na Roma, umefanya ngoma na kina Chidi Benz. Hawa ni wasanii ambao ukiwapima kwa kule ni wasanii wakubwa ambao
Makaya, Mandojo, ni watu ambao wamefanya vitu vingi Tanzania.
Wamefanya vitu vingi Tanzania.
Yeah.
Ulikuwa pamoja na Rayvanny kipindi ana rap huko.
Yeah.
Mlilala pamoja sehemu ambazo mlikuwa mnafanya hayo mambo. Nataka kufahamu kwa wewe unapata ile heshima ambayo unastahili kwa movement ambazo umezifanya?
Ipo sawa, lakini najikuta ipo tofauti kutokana na kipato. Heshima ile ile ambayo inatakiwa nipewe ndio ninayoipata. Lakini inashindwa kukaa sawa ile heshima sababu ya kipato.
Okay.
Unajua pesa ndio inaweka heshima sawa. Wananiheshimu, wananikubali, wananipenda, lakini bado wanasema Chaby Six babu mkali, ndio hayo mambo tu. Unajua? So ile ndio hayo mambo tu inamaanisha kwamba lakini bado michongo haijakaa sawa. Lakini nikipata mijiwe ya sasa hivi ile ambao atasema oya Chaby Six mkali, sana, hicho ndio kitakachomalizia.
Okay.
Kwa heshima nashukuru napata kwa wasanii wenzangu ambao wanahitaji kuniheshimu, wananiheshimu, na wengine wananiambia sasa bro, mimi nakurespect sababu mimi nimeingia kwenye muziki na kuona, afu nilikuwa naona kazi zako ambazo unafanya tangu mimi sijaanza. Da, mimi bro nakuheshimu, unajua? Nakubali unachokifanya. Kuna wengine wanasema Chaby si hatukupendi, au wasanii.
Okay.
Wanasema Chaby, Chaby mimi sasa simpendi. Lakini rohoni anakubali Chaby nini kafanya. Sio lazima nipende. Rohoni anakubali nini Chaby kafanya katika game. Na vitu kama hivyo. Hata ma presenter nashukuru wanani respect, naweza kuchangia hata kwenye vipindi sometimes napata nafasi nachangia. Oya Dule, kuna kitu fulani fulani hapo sasa hapo mngefanya hii, mngeweka segment gani kwenye hicho kipindi hicho ingekuwa hivi, na nasikilizwa. Nashukuru Radio Kibao wananisikiliza. Ile pekee yake inanipa heshima kwamba watu wananiamini ninachokifanya. Kwa hiyo hata ninapotoa mawazo wanaamini kitu kizuri pia, ni mawazo mazuri sababu mimi nafanya vitu vizuri. Yeah.
Okay.
Nilianza kuongelea Natembea wakati unaitoa hapo nyuma ulikuwa una mitihani ambayo ulipitia. Na ulifika hadi kulazwa hospitali na mambo kama hayo. Lakini kuna mtu huyu sitokwambia, hata kama utakuja kunikaba tukikutana zile maeneo yetu nikwambie nani, sitokwambia. Nasema kuna wengine walitabiri bora nife, kitu kama hicho imenipotea, lakini
kuna walioinua mikono wakasema bora afe.
Unahisi wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri kwenye mziki, kwenye show na kila kitu. Kwa nini uko against na watu? Yani akisikika tu Chaby Six ameimba ngoma watu watakimbilia kuisikia kwamba humu hajamchana mtu, hajafanya hivi. Kwa nini umekuwa unaangaliwa kwenye nafasi hiyo?
Imani zao zilipo, lakini upande wa pili wa sarafu ukiingia ndani utagundua kwamba Chaby ni mtu mmoja ambaye hana hivyo vitu ambavyo anazungumziwa.
Okay.
Bro, watu wanasema mimi napenda sana kuimba nyimbo za diss. Lakini katika watu ambao wanazijua vizuri nyimbo zangu, wewe umo. Hivi nyimbo zangu ngapi ambazo unazijua za diss? Ni Disappoint. Nyingine ipi?
Labda Natembea. Ngoja nikwambie kitu kabla mimi kuzihesabu hizo ngoma. Unajua ninaposikia ngoma yako mimi tofauti na naposikia ngoma yako labda huyu bwana ambaye tuko naye ndani. Kila mmoja na upokeo wake wa hii ngoma kwamba ikoje. Huenda ikawa kuna mtu alikufanyia hicho kitu kwamba mimi natamani Chaby siku moja afe. Aliposikia umesema ile line kwamba bora afe, kwake yeye dhao inakuwa ni diss ile. Sijui unanifahamu vizuri.
Hapo kweli.
Kwa hiyo huo ndio uelewa wangu mimi naona.
Hapo nimefahamu. Hapo nimefahamu.
Kwa hiyo nikianza ukiniambia mimi ni hesabu, nafahamu muziki wako, nafahamu nyimbo zako nyingi sana. Ukiniambia nianze kuhesabu kwamba zipi za diss, nitakosa kuhesabu kwa sababu hakuna ambayo labda mimi nilitajwa Dullah kwamba wewe Dullah uko hivi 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 na hivi.
Unajua kuna kitu Dullah. Unajua muziki ni hisia, narudia tena kila siku. Muziki ni hisia. Kile ambacho kinanikwaza mimi au kipo ndani ya moyo wangu mimi au kile ambacho kinamsumbua Dullah au kile ambacho kinaisumbua jamii, wanakitaka wanajamii, ndo kizuri cha kuweza kukiandikia na kuweza kukifikisha sehemu husika. Umenielewa? Mimi Dullah nipo maisha marefu kwenye muziki, nipo muda mrefu sababu binafsi marapa wenzangu ambao nimeanza nao wote chali.
Okay.
Lakini mimi bado nipo mpaka leo na uwepo wangu upo kutokana na naenda sawa na jamii. Mimi ni msanii wa jamii. Mimi ndio kioo cha jamii safi. Umenielewa? Kuna watu ilipotokea lile tatizo walikuwa wakiongea maneno mengi, unajua. Maneno mengi sababu Dullah mimi nakaa na wewe tunashauriana, lakini hujui moyoni mwangu nikoje. Sio? Moyoni mwangu hujui nikoje. Na kuna watu nilikuwa nao hivyo hivyo. Ndio kuongea leo umejua nani mwema, nani sahihi.
Yeah.
Umeona? Kuna watu ambao walikuwa washikaji na kuna wengine tulikuwa tuna vikwaruzano pia, lakini walipopata ile ripoti nilikuwa nao kila muda. Na waona kila muda nikigeuka nikifanya hivi na waona wale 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 wale, najua yeye sawa kweli makamanda wangu. Huyu Dullah huyu hata kama juzi huyu tumetukanana huyu Dullah, lakini leo yupo huyu mwanangu kweli. Kwa hiyo mambo ya mapito kugongana hivi na hivi hivi na hivi ni kawaida tu, lakini huyu ndo mshikaji kweli. Ila kuna washikaji ambao walikuwa kiekti ushikaji, walikuwa hata wakituma shilingi 5,000 ile ya aspirin, wanasema radio Chaby tumemtumia 5,000 kidogo atapata dawa, tunashukuru, tunaendelea kumwangalia. Unampa faida nani huko? Walikuwa na lengo lao, tumeona. Sasa binafsi wale wale, kuna grupu la kwanza wakasema Chaby na baada ya kutushukuru sisi, yeye ndo kwanza ameenda fanya ngoma anadisi watu.
Yeah. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kiliongelewa. Kumbe ulikisikia.
Nimekisikia bro. Tayari sema pia namjua.
Okay.
Umeona? Nikushukuru kwa kipi? Bro, ulivyoniletea, ulivyotoka huko kalisema nenda kumsaidia Chaby hali yake mbaya. Ili nitengezee imani mimi. Afu rohoni nikakuombea dua pia. Haina haja tena kukaa Dullah, asante sana asante sana radio. Kwani ulivyokuja sijakwambia asante? Mimi sikuweza kutamka asante. Lakini vipi bi mkubwa hajakwambia asante we? Au yule ambaye ulimkabidhi kile kitu hajakwambia asante? Usisubiri, fanya tenda wewe mwende zako, usingoje shukrani hizo bro. Mimi najua nani kaweza kusimama na mimi, nani kanikwepa. Sasa niliposikia ripoti kama zile, Binafsi iliniuma. Na nikamwambia bro, hivi siku ile ulichangia kiasi gani? Akataja kile kima, uwezo kumrejeshea nao, lakini nikajigomba mwenyewe. Nikaona he, huyu kimrejeshea si hata una ushapoa. Mbona alivyokuwa nauma hujarejesha? Nikamwambia bro, poa, sorry bana, nisame bana. Ila yote kwa yote asante sana hivi na hivi. Sawa sawa, lakini yeye alikuwa akienda radio anaongea, akienda radio anaongea, umeona? Sasa nikajua kwamba da, kumbe hata ule ugonjwa wangu pia watu walinichukulia kiki. Watu walitumia kama kiki kuweza kuachia nyimbo zao. Na kweli kipindi kile aliachia nyimbo ile ikabuma ile, yule bro mfupi mfupi yule anafanya video kale. Aliachia ngoma pia ikabuma. Kipindi kile kile alikuwa this Chaby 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 natembea sijui natembea nini nini nini. Umeona? Hajaniambia asante hivi na hivi hivi na hivi. Nikasema sisi hapa sisi wakali kweli. Umeona? Lakini pia Mungu alijalia ngoma ikabuma.
Okay.
Ngoma yangu imepita. Na kitu ambacho nimekiongelea mle kilichosababisha ngoma ipenye ni maisha ya jamii bro. Mimi nimevaa husika tu. Lakini Dula kile nilichokiongelea kwa inatembea, wewe unacho katika moyo wako. Wewe unaishi nacho sababu wewe upo katika dunia bado, na dunia ina matatizo chungu nzima. Kuna watu wanatokea kukukalisha tamaa, kukufelisha, lakini mwisho wa siku Mungu akujalia nguvu bado unasimama, unaona kumbe anataka kunifelisha, bado mimi naendelea na safari hii, bado unatembea. Kuna maradhi unajua na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku bado unasimama. Matatizo umeona, lakini mwisho wa siku unasimama sawa, unaona hizo zote ni changamoto, bado unatembea. Ndio maana halisi anatembea, natembea ni maisha bro. Umeona? Kwa hiyo watu wakajua kama nimedisi, kama ile kuwashtukizia wale waliosema bwana mwache afe. Kuna watu wamesema mwache afe. Mwache afe. Washikaji zangu wengine wakamind. Wewe vipi babu? Mna ubaya gani kufanya ubaya gani Chaby mpaka useme bora afe? Hivi na hivi washikaji zangu ambao walikuwa pale. Kwa hiyo nikachukulia ni sehemu ambayo ya mapito ya kupita, afu siku moja kupoa, lakini hata kama ni mapito huyu ndo nitapita naye. Sasa sababu bora nikufe, huyu namuonesha kwamba Chaby alizipata zile ripoti. Umeona, wako walio mikono wakasema bora afe, ila bado siku haijajiri. Kwamba alitamani mimi nife, lakini bado Mungu hajaandika kwamba Chaby leo kufa.
Yeah, okay.
Umeona? Kuna tulikuwa pamoja kwa maombi muda wote. Lete Qurani, lete mahubiri, sababu nilikuwa na watu rafiki wa dini tofauti. Walikuwa kija kina Jaku, sijui kina nani, sijui kina Dula, wakija anakuja na maombi yao ya Qurani, na rafiki zangu kina Johnny, kina John Lucas, sijui kina nani nani nani, wakija na wao wana maombi yao ya huko, lakini yote nilikuwa napokea sababu ni ugonjwa. Afu zote ni dua. Ingawa tumepishana imani tu. Lakini kila mmoja anafanya maombi ya ile dini yake ambayo anaiamini, usio? Kwa hiyo wale ndio nikajua marafiki, nikajua wepi sio watu wa kweli. Na wale ambao hawapo real nimeachana nao kabisa bro.
Okay.
Kweli kabisa, hawakuwa rafiki zangu tena tangu kipindi hicho. Ndio maana ukiona na utata wangu na utovu wa adabu wangu vile ambavyo naongelea cha utovu wa adabu, lakini Dula nakuheshimu. Umeona, nakuheshimu sababu naheshimu sababu unajua una nafasi ndogo katika maisha yangu. Una nafasi ndogo, lakini watu kibao hawajaweza kunipa nafasi ambayo umenipa wewe.
Okay.
Ni ndogo, ndogo sana, nafasi ndogo sana. Lakini kuna watu tena wameshindwa kunipa hiyo nafasi. Wewe umeweza kunipa hiyo nafasi ndogo. Kwa hiyo nakuwa najua nafasi ya kila mmoja katika maisha yangu. Uwe una nafasi katika maisha yangu, hata kama huna nafasi, na uendelee kuheshimu, sababu najua siku moja huenda ningehitaji msaada chochote kupitia wewe. Au wewe utahitaji msaada kupitia mimi, na mimi nitaweza kukamilisha yangu mengine. Na imani hiyo. Kwa hiyo mzee, natembea ni maisha.
Yeah, okay.
Na aliyopita yamepita, fresh, bado tunatembea.
Sasa Chaby, mfano marehemu Tupac alikuwa ni mtu ambaye watu wakisikiliza mziki wake wanasema huyu bwana muhuni na mambo kama hayo. Wanamhukumu kwa mziki wake, lakini waliokuwa wanakaa karibu yao, simulizi tunavyozisikia wanasema kwamba Tupac alikuwa ni mtu mwema sana.
Yeah.
Kwa mimi ninachokifahamu, mziki wako unarifaa kuonyesha watu kwamba we ni muhuni sana
kabisa.
Unahisi kwa nini sasa mziki wako kwamba watu wanakuona kwamba wewe ni muhuni na hawataki kuja kujua reality wa maisha yako kwamba haya ndo maisha ya Chaby?
Unajua sisi hapa ni watu wa pwani. Watu wa pwani, hata kama tunafanya muziki, muziki yetu tunaijua ya pwani. Ni taarab. Taarab kidogo, hata kama unaimba Zenji flavor kidogo bane bane sana pua kama Lilzinho vile. Uimbe kama hao bana pua wengine hawa, tuseme mfano kama nani nani, tuwasamehe. Umeona?
Ile rap bado wana imani nayo kwamba ni mziki wa kihuni. Hata na mimi nyimbo zangu ni nyimbo ambazo nafanya watu waamini, wewe kafanya yeye huyu. Ilikuwaje yule? Itakuwa na yeye mmoja wapo, unajua? Mfano kama Mboriborini. Bro, Mboriborini usingeweza kuimba Dula. Katusua. Mimi sirudi tena chini. Na imani hiyo yani. Sasa naogopa Dula una milioni zako 6, unaambia tuanze Dar es Salaam, lakini huna misingi ya kazi. Huna timing za kazi. Tukaenda tu Dar es Salaam, tukaenda kutumia milioni 6 kwa nyimbo kali na video kali, afu ukakosa promotion, ukakosa kunihandle mimi msanii wako, ikaja kuwa ya bure hayo tena, tunarudi zetu Zanzibar au hapo kina Lesta. Sasa mimi sitaki mambo yale. Mimi kama tunaamua tunaenda zetu Dar es Salaam. Una kiasi chako, wewe una kima, una mipango yako ya kutosha, una channel zako za kutosha kwamba tukiingia zetu Dar es Salaam tunaenda fanya kazi. Hata kama tutaenda tutasota miaka 2, miaka 3, lakini uwe pembeni yangu. Twende, lakini tukitoboa, tumetoboa, sasa tunaenda, afu tunatoboa kidogo, afu unarudi tena Unguja na kuja jipanga, naenda jipanga nyumbani, naenda jipanga, labda ukajishoka. Hapa hapana mipango hiyo. Sasa hicho ndo ambacho nakuwa nakimbia wenzangu, nakimbia management. Lakini kama itatokea management ambayo ipo serious, Chaby tufanye kazi. Mimi naona watu wanapata ma management huko. Inaniuma roho, nasema hili vipi Sanyala halijui kuimba, hili linapata management hii. Sijui watu hawana akili wataka kutupa pesa zao. Lakini nasema hii ni riski yake. Hii ni riski yake. Na uwezo ambao wanao hao wana manage ndo uwezo ambao wameuamini. Mimi uwezo wangu mkubwa sana, pengine hawa hawajiamini na uwezo wangu, wanahisi vipesa vyao haviendani na uwezo wangu. Inanijia imani hiyo, au inanijia imani kwamba hawana pesa zao, lakini wanaona mimi sifanyi kitu kizuri. Yote nayawaza. Sababu Dula mimi nasema mkali, sababu mimi nafanya mimi mwenyewe muziki. Ila kuna watu wanasema ile Chaby bovu. Hapo tele wanasema ile Chaby bovu silipendi gani nile? Chaby bovu. Na kweli sivutii hata mashairi yangu hayo naona mimi mawardi katika sikio yao yana sound vibaya kama mavi mavi. Sasa vitu kama hivyo vipo bro. Unajua? Kwa hiyo kikubwa ambacho nakitaka ni timu ambayo itakuwa ipo tayari kufanya kazi na mimi. Shida raha, ili tufikie malengo. Sasa mimi management kama haina malengo, hawana nia ya kuweza kufika sehemu, mimi nakuwa nakwepa bro.
Hip hop unaiona wapi sasa hivi? Yaani tokea umeanza kufanya hip hop mpaka sasa hivi.
Ni sehemu, naiona sehemu. Naiona sehemu. Naiona sehemu. Leo Zanzibar wanasikiza rap inasikilizika. Wanasikiza rap inasikilizika. Tofauti na miaka kadhaa ambayo imekuja. Mimi naamini pia ni chachu ya kuweza kuweka sawa muziki wa rap, kuweza kutamanishia watu muziki wa rap Zanzibar. Naamini mimi ni chachu pia. Wapo ndugu zangu wengine ambao tunafanya muziki wa rap na wapo kaka zangu ambao wamefanya muziki wa rap, umeona? Lakini na mimi nasema ni chachu pia ya kuweza kufanya upe.
Kwa kuna tokea umeachia baadhi ya ngoma, alafu nini ambacho kimekuzuia kwa sasa hivi wewe tena kufanya harakati, au labda mafanikio gani ambayo umekaa sasa hivi umeyakunjia miguu na yala?
Sio kama nimekaa pembeni kufanya harakati, ila kaka sasa hivi msimu tulionao Msimu tulionao sasa hivi kupiga hela njia nyingine, sio huku.
Ndio.
Ndio maana nikasema acha nita huku. Mimi naendeleza harakati zangu huko mitaani. Tukimaliza huu msimu tunakuja na kazi. Nadhani katika watu ambao nawapa na shauri na kuwataka ushauri, nadhani na wewe umo. Bro, mimi na mangoma kama yanafika kama 38, sijui 38, 39 mapya hayo.
Ndio.
Mpya ambazo zipo katika library yangu, ya hizo ambazo tayari ninazo mkononi. Acha zile za kupita studio hii, studio hii nimefanya hizo, hizo ndo zinafika studio hata ngapi elfu kibondeni. Unajua? Lakini zile ambazo zipo katika mikono yangu ni ngoma nyingi sana. Alafu ni ngoma kali sana. Alafu sio za kuimba, sababu ile ya kuimba nimefanya kitu tu kuwashtua wasanii wenzangu pia kwamba oya, nitakujieni huko, unajua zile nitakujieni huko, nitakufanyieni. Na kweli wamepata stress kidogo ndugu zangu, wanajikaza. Kwa hiyo mimi narudi kule kule tena nilikotoka, kunaendelea na gurudumu letu.
Okay. Ulipotoa ile ngoma ya kuimba, haijakuathiri chochote kwa wale washikaji zako, kwa washikaji ama mashabiki zako kindakindaki wa hip hop? Wakaona kabisa kwamba labda sasa hivi Chaby amerejeza?
Yani kikubwa nilichogundua hawakuwa na njia ya kuongea sana sababu sijabana pua. Nimeimba kweli lakini sijabana pua. Halafu kiacha kuwa sijabana pua, sijazingua. Yani kama ningeimba pale nikazingua kidogo, nimeimba ujinga ambao ueleweki, wameona uchabi vipi tena siku hizi unayasha kwa hivi, lakini wote wamebaki kwa na mimi bado, sababu kile ambacho nimekifanya wao wenyewe kimewaridhisha.
Ndio.
Na wamejua kwamba Chaby anafanya hivi sio kama ndo atabaki katika muziki huu. Chaby anapita tu. Bro, mimi ni hip hop. Mimi moyo wangu, akili yangu, yeah, mimi ni hip hop bro.
Chaby, mimi nataka kushukuru sana kwa kuja hapa. Asante sana pia kwa muda wako wote ambao tumeutumia hapa. Lisaa limoja dakika zake 10 nadhani tumezitumia vizuri sana. Lakini pia mimi niombe radhi kwa chochote ambacho kimekwenda hewani bila ya ridhaa zetu, kwa sababu kuongea ni moja kati ya sehemu moja ambayo tunatokea ajali kubwa sana ambazo hatuziwezi kuzicontrol sisi tukiwa kama binadamu. Kama kuna chochote ambacho nataka kukiongelea hapa hewani, mimi nikushukuru kwa kuja.
Kikubwa tumezungumza mengi hapa. Huenda mengine yakawa tumewakwaza, kuna watu tunaomba tusamehe. Lakini pia hapo sijaomba msamaha kuhusiana na swala la radio kwamba tuache shobo. Mapresenter mwacheni shobo. Hilo bado nimesimama nalo vile vile.
Ndio.
Baadhi ya mapresenter, sio wote, mapresenter baadhi acheni shobo. Tusimamisheni nguvu zetu na imani zetu kwenye mziki wetu wa Zanzibar ili tuweze kufikia hatua. Ndio hicho tu ambacho nataka kusema. Asante sana Homas. Oya, ni producer wangu pia.
Okay.
Yeah, ni producer wangu kutoka kwenye Empire Good Vibe.
Okay.
Ndio kwenda kukwambia njoo tufanye mangoma, njoo Dula usikize mingoma. Huyu ndo msela ambaye naye na tunafanya hizo harakati, anaitwa Homas Zombie.
Okay. Bana, shukrani sana kwa kuja. Homas, nadhani pia tutatumia muda mwingine kuja kufanya interview na wewe.
Next week eh?
Next week kuna mgeni mwingine tayari bana.
Ana kamba ya mguu. Dula, asante sana, asanteni sana Zanzibar.
Yo guys bana, asante sana pia kwa muda wenu ambao mmenipa kusikiliza Power Meet the Diary pia kwa pamoja. Inshallah pia Jumatatu saa 5 mpaka saa 7 panapo hai na majali wa roho zikifika, tutasikilizana kwenye Maya na Sena. Anaitwa Chaby Six Machine na Chidi Benz, ngoma inaitwa Moto Chini. Jioni njema.